Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin Sayyidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa ashabihi ghurril mayamin, amma ba'd. Sifa njema ni zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ziada na rehema Mwenyezi Mungu ampelekee mtume wake Muhammadin salawatullahi wa salamun alayhi. Tumekusanyana hapa na kuzungumza safari ya Isra wal Mi'raj. Ni moja miongoni mwa muujiza mkubwa ambao aliopewa Mtume Muhammadin salawatullahi wa salamun alayhi. Hawa mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mtume alipewa muujiza wake. Na hapa pia ukirejea katika Iqadul Himam ya Bin Ata Iskandari, Abu al-Abbas al-Mursi, huyu ni mwalimu wa Bin Ata Iskandari, alikuwa anazungumza katika topic ya kuonesha daraja za hawa mitume. Hawa mitume wote, kila mtume alifanya kitu kinachoitwa maarifatu billah, yani maarifa ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa Sheikh Abbas, kabla tujana mbele tutoe faida, kuna maana katika aya Mungu aliposema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wengi tafsiri tunajua kwamba Mwenyezi Mungu hakuumba majini wala binadamu, shabaha kubwa ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, taban hadha huwa tafsir. Lakini ukirejea katika Abul Abbas al-Mursi anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Rabbuna Subhanahu anasema hakuumba majini wala binadamu illa liya'buduni au illa lita'rifuni. Kaifa ta'budu Allah wa lam ta'rifuhu fa idha arafta ayo fa idha araftahu faqad abadtahu. Haya ni maneno ya watu wa tasawuf. Huwezi kumwabudu Mwenyezi Mungu kama hujamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku ukimjua Mwenyezi Mungu ndio utakuwa umemwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haya maneno pia ukirejea katika kitabu Tauhid cha Abul Qasim, siku moja Sayyidina Abu Bakar aliulizwa swali, kaifa arafta rabbaka? Abu Bakar, wewe unamjua Mwenyezi Mungu vipi? Akasema araftu rabbi bi rabbi walaula rabbi ma araftu rabbi al-ajzi huwa idraku lillah. Manake nimemjua Mwenyezi Mungu kupitia yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lau kama si yeye Allah basi nisingemjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shuf, mtazame Nabii Yunus alayhi salam, huwa kana nabiyyu min anbiya'illah, alikuwa ni mtume miongoni mwa mitume wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini Mwenyezi Mungu alimtia ndani ya tumbo la samaki? Wanasema shabaha kubwa, liya'rifa rabbahu, ili apate kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika watu wa ilmu ya tasawuf wanasema hii ni tarbia. Tarbia ni yale malezi yake Allah kwa wale waja wake ambao ni mitume aliowachagua, pia na wale wacha Mungu na mawalii wana malezi maalum kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Njoo kwa Nabii Ibrahim. Alimjua Mwenyezi Mungu Nabii Ibrahim yaqini ya kumjua, si kwamba alikuwa anamjua, si kwamba alikuwa hamjui, anamjua, lakini yaqini ya kumjua Mwenyezi Mungu. Lamma ulqiya sayyiduna Ibrahim fi an-nar, alipotupwa katika moto Nabii Ibrahim, pale ndo alijua yaqini ya kumjua kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hinama khatabahu Allah Subhanahu ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ya subhanallah, Mungu anauamrisha moto, ule moto usiweze kumuunguza, na asili ya moto ni kuunguza. Innama huwa Allah, si mwingine alikuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtazame Nabii Yusuf alayhi salam, lamma ulqiya fil bi'r, katupwa ndani ya kisima, ndani ya kisima mle akajua yaqini ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtazame Nabii Ismail, alimjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia katika kisu, wafadainahu bidhibhin adhim. Pale kisu, asili ya kisu ni kukata, lakini kilishindwa kwa amri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakadhalika Sayyiduna Muhammad, hivyo hivyo Mtume Muhammad amemjua Mwenyezi Mungu kweli wa kumjua, si kwamba alikuwa hamjui, alikuwa anamjua, lakini yaqini ilipanda zaidi ni pale alipofika katika Sidratu Muntaha. Pale Mtume Muhammad aliona malakuti llah, aliyaona mambo ambayo yamefichwa kwa kila kiumbe yoyote. Ma min malakul muqarrab wala nabiyyal mursal illa kana ma baina rabb illa ma kana rabbana subhana wa nabiyuna Muhammad. Hakuna malaika aliyojua wala hakuna mtume yoyote aliyejua. Yaliyopita yale yalikuwa ni siri kati ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Ndio maana Dr. Muhammad Ali Tahawi Anasema sirrul habibi ma'al habib la ya'rifu illa habiba, siri iliyopita kati ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad katika Sidratul Muntaha hakuna aliyejua isipokuwa kipenzi ambaye ni Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Sasa nilipenda nifahamishe haya ili tujue kwamba kila mtume kapitishwa katika njia za kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya katika tasawuf ndio watu wa tasawuf wakaita ni maqamul ihsan, ni maqamu ya kumjua nani au ni maqamu ya ihsan. Maqamu ya ihsani an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Haya ndio maqamu ya tasawuf. Asije kukwambia mtu tasawuf maana yake ni kuabudia masanamu, huo ni uongo. Al-Imamu Junaid anasema at-tasawuf maanaha maqamu al-ihsan, ni maqamu ya ihsan. Na ihsan nguzo yake kubwa ni moja tu, an ta'budu Allah ka'annaka tarahu, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba unamuona. Fa in lam takun tarahu, ikiwa wewe umuoni, fa innahu yaraka, hakika yeye Allah anakuona. Ukirejea katika Nahjul Balagha ya Sayyidina Ali anasema an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka wa in kunta tara annahu la yaraka faqad kafarta. Muabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba unamuona. Ukiona kama Mwenyezi Mungu yeye hakuoni, wewe ndio unamuona, basi wewe pia utakuwa umeingia katika kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumezungumza haya ili tujue pia moja miongoni mwa kujua daraja za hawa mitume na namna gani hawa mitume walipewa njia za kujua yakini ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunakuja katika maana swala aliulizwa ayuha al-Allama Sheikh Abbas hafidhahullah kwamba hikma na muradi wa safari hii ilikuwa ni nini? Kwa nini Mwenyezi Mungu alimpa Mtume Muhammad Isra wal Mi'raj? Hapa nitarejea kidogo katika aya iliyosomwa na Shekhe. Aya hiyo imesoma ndani ya Suratul Isra, au mufassiruna wanasema sura ni Banu Israili, zote zinajuzu kusema hivyo. Na safari hii ya Mi'raj imezungumzwa ni sehemu mbili tu ndani ya Qur'an, ni ndani ya Suratul Isra wa Suratul Najmi. Katika Suratul Najmi imekwenda kimapana zaidi kuliko ndani ya Suratul Al-Isra. Al-Isra manake ni mwendo wa usiku, Al-Mi'raj as-su'ud manake ni kupelekwa. Lakini hiyo ngazi hakuna yote ambaye anayejua isipokuwa ni nani? Allah. Wama ya'lamu al-ghaiba illa Allah, kwamba hakuna ambaye anayejua ghaibu zaidi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa aya inasema subhana alladhi asra bi'abdihi. Labda tutoe kidogo faida katika tafsiri. Utakasifu ni wake Mwenyezi Mungu. Subhana, subhana, subhanallah. Al-Imam Zamakhshari katika Jami' al-Ahkami maneno haya Imam al-Qurtubi ameyanukuu, anasema subhana hadha huwa mansubu bi fi'li al-mahdhuf taqdiruhu sabbihtu subhana wala ya'ti kalimatu subhana aywa birraf'i wala aywa bikhafdhi wa inma ya'ti birraf'i wa inma ya'ti bin-nasbi. Subhana, tamko hili maanake ni at-ta'dhimu al-ilahiyya, maanake ni kumwadhimisha Mwenyezi Mungu na kumtakasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhana, tamko hili haliji isipokuwa linakuja katika mambo yaliyokuwa makubwa. Tamko hilo Mungu akileta ndani ya Qur'ani, kinachokuja baada hapo sio kitu kidogo. Mfano, Mwenyezi Mungu anasema innama amruhu idha arada shay'an yaqula lahu kun fayakun, hakika si vinginevyo Mwenyezi Mungu anapolitaka jambo lake uliambia kuwa na likawa. Kisha baada ya hapo fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Jambo la kuwa na likawa, hili jambo kiumbe yoyote hawezi kufikia uwezo huo. Huu ni uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kinachokuja baada ya hapo lazima kije katika maana ya at-ta'dhimu al-ilahiyya, lazima kije katika kumwadhimisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tazama katika sehemu ya pili, Mwenyezi Mungu anasema ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhanahu idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun, kwamba haipatikani kabisa kwa Mwenyezi Mungu kujifanyia mtoto. Hebu angalia process ya mtoto anavyopatikana, alafu mchukue Allah anasema lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, hakuzaa wala hakuzaliwa, na wala Allah hamithilishwi na chochote katika matendo yake na katika maamuzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu leo umwambie Mwenyezi Mungu ana mtoto, ya subhanallah, manake jambo litakuwa ni zito sana. Na ndio maana akasema ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhanahu idha qada amra fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Utakasifu ni wake Mwenyezi Mungu, ameepukana na kila aina ya mapungufu, na nyinyi binadamu ndiyo mnahitajia kwake Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu si mwenye kuhitajia kwenu.
Njoo katika aya tatu tumalizie mfano mwingine. Rabbuna subhanahu yaqulu innal ladhina amanu wa amilu salihat yahdihim rabbuhum biimanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im da'wahum fiha subhanaka allahumma. Unaona, jambo la pepo sio jambo dogo, ni jambo zito sana. Na ndio maana al-Imam Ibn Ata Iskandari katika Iqadhul Himam ana maneno anasema, innama ja'ala Allahu al-akhiratan mahalla jazaa liibadihi almu'minin. Hiyo akhira Mungu ameiandaa ni kwenda kuwalipa malipo waja wake waumini. Lianna dunya la tas'u ma yuridu an yu'tiyahum Allahu subhanahu. Hii dunia haina uwezo wa kubeba malipo anayoyataka Mwenyezi Mungu kuwapa waja wake, na hayo alikwenda kuyathibitisha Mtume Muhammad katika Isra wal Mi'raj. Na ndio maana uko akhira fiha ma la aynun ra'at wala udhunu sami'at, macho hajawahi kuona wala masikio kusikia yaliyokuwepo huko. Hayo yote Mwenyezi Mungu ameyaficha ili mkapewa surprise na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa subhana, utakasifu ni wake Mwenyezi Mungu. Asra, kampeleka mja wake, asra biabdihi, kampeleka mja wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wafasiri wanasema abdin au abdihi, ad-dhamiru yaudu ala man? Ala sayyidina Muhammad, kwamba kama dhamiri inarejea kwa Mtume Muhammad, aliyepelekwa ni Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Laylan min almasjid alharam, hadha huwa an-nakra, ay laylan ala maana juz'in min al-layli, Mtume alipelekwa sehemu tu ya usiku. Qala al-muakharun, al-Imam Ibn Ishaq ana maneno ambayo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam lamma usriya, Mtume alipopelekwa birruhi wal jasadi, Mtume kapelekwa kiroho na kimwili. Na wanasema kwamba hata ule umoto wa kitanda ambao alikuwa amelala Mtume Muhammad kwenda na kurudi, wallahi umoto ule ulikuwa bado upo vile vile. Na yote haya yanaonyesha ni uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya sio ajabu Waislamu. Leo unaweza ukachukua simu yako ukagugo matukio sasa hivi ya Marekani, ukayaona na kuona matokeo, ukaona kila jambo on the spot kwa muda ule ule. Kama binadamu mmeweza, ashindwaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulifanya hivyo? Kama binadamu mmeweza nyinyi kutengeneza moto, sim ni moto natumia, si ndio? Moto ule ukaweza kuwaka ukakuletea matukio, kwa nini Mwenyezi Mungu ashindwe kubakiza ule moto wa Mtume Muhammad kwenda na kurudi? Innama huwa Allahu wallahu ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu ni muweza juu ya kila kitu. Asra, kampeleka mja wake Mtume Muhammad lailan, ay juz'u min al-layli min al-masjid al-harami, kumtoa Makka ila al-masjid al-aqsa, kumpeleka linuriyahu min ayatina. Hii ni lamu ta'lim. Sababu ya mtume kupelekwa ni kwenda kuoneshwa na Mwenyezi Mungu ma akhfa ala al-khalaiq, yale yaliyojificha kwa viumbe. Nani katika sisi ameshawahi kuiona pepo? Labda uwe mcha Mungu uione katika nini? Katika ndoto. Lakini ile itakuwa ni pepo ya kwenye ndoto, lakini si pepo ya hakika. Ufunguo wa pepo nao ni Mtume Muhammad kimujibu wa hadithi. Nani ambaye amekwenda kuiona arshi? Riwaya zinazungumza Mtume Muhammad aliona arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Riwaya zinakuja mbili. Kuna riwaya ambayo inazungumza Mtume faqad raa rabbahu, Mtume alimuona Allah, na hii ilikuwa ni riwaya ya Abdullah ibn Abbas. Riwaya bin Aisha alipomuuliza Mtume akasema la, kule nilipokwenda niliona ayatun min ayati llah, niliona dalili miongoni mwa dalili zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa nitazungumza kwa dakika moja au mbili ili tupate pia faida. Linuriyahu min ayatina, ni yepi ambayo Mwenyezi Mungu alikwenda kumuonesha Mtume Muhammad? Lam yubayyin fi hadhihi alaya, Mwenyezi Mungu hakubainisha ndani ya aya hii nini na nini Mwenyezi Mungu alichokwenda kumuonesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mwenyezi Mungu akamalizia aya kusema innahu huwa as-sami'ul basir, hakika Mwenyezi Mungu as-sami'u, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, al-basiru, Mwenyezi Mungu pia ni mwenye kuona. Ukirejea katika Al-Miraj, kitabu Al-Miraj cha Imam Al-Bastani rahimahullah, kuna maneno amenukulu Abu Yazid Bastani, na maneno haya pia amenukulu Abi Zarqani Ali. Hawa ni wanavyuoni wakubwa alhamdulillah, masha Allah. Anasema pale katika ile aya Mungu aliposema innahu, anasema ad-dhamiru hadha yauduna ala sayyidina Muhammad, hakika huyo mtume alipopelekwa huko, as-sami'u, alisikia yote aliyosikilizishwa na Mwenyezi Mungu, albasiru, na aliona yote aliyoonyeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huna fihi almas'ala baadhi alulama Kuna baadhi ya maulama watasema as-sami'u al-basir, haya majina ni majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yanastahiki vipi kuingia kwa Mtume Muhammad? Hapa kuna aya mbili Mwenyezi Mungu anasema laqad ja'akum rasulu min anfusikum azizun alayhi ma anantum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahim. Haya majina yake nani? Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake ameamua kumpa sifa Mtume Muhammad katika majina yake. Hii ni taadhimu ya Mwenyezi Mungu kwa mtume wake Muhammad. As-Sami'u al-Basir. Rabbuna subhanahu yaqulu hal ata 'ala al-insani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu madha sami'an basira. Yale yale majina Mwenyezi Mungu amerejea katika kumzungumzia nani? Mwanadamu. Hii ni tafsiri ya baadhi ya maulama wamekwenda kuonesha azma ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Sasa sababu ya safari hii ilikuwa ni nini? Kwa kumalizia hapa, sababu kubwa iliyokuwa katika safari hii ni sababu ya ilikuwa ni mwaka wa 10 au mwaka wa 50 Mtume Muhammad baada ya kupewa utume na Mwenyezi Mungu. Yani mtume akapewa utume akiwa na miaka 40. Amefikisha miaka 50 mtume, miaka 10 ya nini? Ya utume. Hajahamia kwenda wapi? Kwenda Madina. Mtume bado akiwa katika mji wa nini? Wa Makka. Mtume sallallahu wasalamu alayhi aliondokewa na nguzo zake mbili. Nguzo ya kwanza alikuwa ni Abu Talib, ambaye huyu ni baba yake Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu. Hapa kuna niqash baina ulama. Wanasema huyu Abu Talib ndiye ambaye aliyebakia fi riayati Rasulillah, aliyebakia kumlea Mtume Muhammad baada ya kuondokewa na wazazi wake wawili, na baada ya kuondokewa na mzee Abdul Muttalib ambaye huyu ndio baba wa nani? Wa Abu Talib. Huyu Abu Talib alipewa majukumu ya kumlelea Mtume Muhammad na baba yake mzee Abdul Muttalib, kwa sababu Abu Talib na baba yake Mtume Abdullah hawa wanachangia baba mmoja na mama mmoja. Kwa maana riaya ilikuwa ni kubwa zaidi na huruma ingekuwa kubwa zaidi kwa Mtume Muhammad, kwa sababu huyu anachangia baba mmoja na huyu, manake hata kumwangalia huyu mtoto yatima itakuwa ni juu zaidi. Na ndivyo ilivyokuwa hivyo katika tarikh, kama dhakara al-muakharun, kama jinsi wanavyozungumza hivyo na tarikh wa Kiislamu. Huyu mzee Abu Talib huyu alifariki. Baada ya kufariki mzee huyu, wallahi mazito na tabu zilizidi kwa Mtume Muhammad sallallahu wasalamu alayhi. Huyu alikuwa ni kama ngao ya Mtume Muhammad. Hapa nitakupeni nikashi moja kiilmu pia ndugu zangu, ili mpate faida. Kuna baadhi ya maneno watu wanazungumza katika kuweza kuudogosha au kumdogosha Mtume Muhammad au nini, wallahu aalam, lakini masala ya kiilmu, ukitazama huyu Abu Talib amekufa, mata ala kufri, amekufa katika nini? Katika ukafiri. Hatuwezi kuzungumzia riwaya za Kishia. Riwaya za Kishia wanasema hadha matan ala alislam, amekufa mzee Abu Talib katika Uislamu. Hiyo ni riwaya za Kishia. Wanazungumza huyu haiwezekani aishi na Mtume Muhammad, amlee vile, akae na vile vile alibana haki za watoto wake kwa sababu ya huyu Muhammad, alafu afe katika kufri. Mashia mpaka kesho watakataa. Hizi ni riwaya za Kishia, tuelewane hapo ndugu zangu Waislamu. Lakini ittafaka ala kwamba ahlu sunna wal jamaa, ahlu sunna wal jamaa ittafaqu, wameafikiana na kukubaliana maulama wote kwamba Abu Talib mata ala kufri, amekufa katika ukafiri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa kauli nyingi sana za kuingia ndani ya Uislamu, lakini yule bwana akasema siwezi kuacha mila ambazo ni za mababa zetu. Huyu bwana Abu Talib ataingia katika shafaa ya Mtume Muhammad siku ya Kiyama. Tumeelewana ndugu Waislamu? Kwa nini huyu ni kafiri alafu aingie ndani ya shafaa ya Mtume Muhammad? Abbas ibn Abdul Muttalib, hadithi Imam al-Bukhari ni hadithi 3335, kwa Imam Muslim ni hadithi ya 850. Abbas ibn Abdul Muttalib alimuuliza Mtume, ma aghnaita an ammika wa qad kana yadfa'uka wa yahutuka, wewe ewe kama ewe Muhammad, utamnufaisha vipi huyu Abu Talib ilhali alikuwa ni nguzo yako, alikuzunguka na kila aina ya mitihani ya hawa makafiri, lakini amekufa katika kufri. Huyu utamsaidia vipi siku hiyo ya Kiyama? Sikiliza majibu haya, afu angalia pale, laulahu ma kunna wala baqina, utafananisha mwenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu Abbas ibn Abdul Muttalib akamwambia, huwa fi dahdahin ala an-nari, huyu bwana sasa hivi anababuliwa babuliwa motoni. Mnajua maana kubabuliwa? Hajaingizwa ndani ya nini? Ya moto. Huwa fi dahdahin ala an-nari, Kwamba huyu anababuliwa babuliwa motoni. Kisha Mtume akasema walaula ana walaula ana walaulahuma kunna wala bakhira. Fananiza maneno mawili haya. Mtume akasema walaula ana, lau nisingelikuwa mimi Mtume Muhammad, lakana fi darki asfali minan nar, engelibakia katika kiini cha moto. Sasa yakulu Imamu Albani katika hadithi hii anayefasiri anasema maa anna alqa'idatan fil mushrikina, kwamba anna almushrikina la tanfa'uhum shafa'atu ash-shafi'in walakinna tanfa'u Aba Talib shafa'atun li sayyidina Muhammad karamatan wa ijlala la. Haya maneno ya Albani. Pamoja katika kaida za Kiislamu zinasema kwamba mshirikina yoyote hatoingia katika uombezi wake Mtume Muhammad, lakini huyu Aba Talib ataingia katika uombezi wake Mtume kwa heshima tu ya kumtetea Mtume Muhammad. Sasa na wewe unapofanya maulidi pia unamtetea Mtume, utaingia katika shafaa kwa hadithi hii. Haya ni mambo ya kiilmu tu, ukitazama kwa mtu mwenye upeo wa kiilmu utajua maana haya maneno ni nini. Sasa baada ya huyu bwana kuondoka, kufariki, baada ya miezi mitatu, Al-Imam Ibn Ishaqa anasema baada thalathatu shuhur akawa amefariki nani? Bi Khadija, ambao pia na yeye ni nguzo ya Mtume Muhammad. Hapa yalikuja mazito sana kwa Mtume Muhammad, yalikuwa magumu kwa Mtume Muhammad, kama dhakara al-muakharuna fi riwaya, kama katika riwaya zilizokuja za wana wa tarikh wanasema kwamba hapa makafiri wa Maka na washirikina itamaru ala qatli nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walitengeneza mkutano wa kutengeneza namna gani tumuue Muhammad. Yani hum i'tamaru ala dhalika wan nabiyuna Muhammad khattan khututa, ay an yadhhaba ila taifan. Mtume baada ya kuona mazito na kila kitu, na yeye mtume akapanga plani sasa, kwa haya mazito yapo hapa Makka, sasa inabidi na mimi niache Makka nihamie ndani ya mji wa Taif. Wa kullu dhalika kana bi ni'mati llahi subhanahu, yote yalikuwa ni neema zake Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu mwenyewe anapotaka jambo lake hulifanya anavyotaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyosema ndani ya suratul An'am, wa idha ja'atuhum aya qalu lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rusulullah Allahu a'lamu haythu yaj'alu risala. Mungu anajua kile ambacho Mwenyezi Mungu anachotaka kukifanya, basi Mwenyezi Mungu ujumbe wake anapopeleka sehemu anajua namna gani Mwenyezi Mungu pia atamkuwa mja wake katika yale ambayo anayataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Muhammad Shauqi ana maneno akasema, idha mana Allahu laka shay'an fala tahzan wallahi law alimta madha yudabbiru Allahu laka wallahi ladhaba qalbuka lihubbihi subhanahu. Mwenyezi Mungu akikuzuilia jambo Muislamu usihuzuniki. Kwa nini? Lau ungejua nini Mungu anachokupangia baada ya ile huzuni aliyokupa, moyo wako ungeyayuka kwa mapenzi ya kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innahum yakiduna kaidan wa akidu kaidan, wanapanga kumuua Mtume Muhammad, na Mwenyezi Mungu na yeye mbinu anampa ilhamu mtume wake Muhammad kwamba ayuhajira min makkatan ila Taifa, ahame kutoka Makka na kwenda wapi? Taif. Mtume sallallahu alaihi wasallam akahama, yeye akiwa na Zaid ibn Harith na baadhi ya sahaba katika riwaya zilivyokuja. Mtume akaelekea katika mji wa wapi? Wa Taif. Min Makkatan ila Taif, kutoka Makka mpaka Taif ni kilomita 80. Kilomita ngapi? 80. Tazama mguu ambao uliokanyaga katika Sidratu Muntaha umekwenda na kurudi zaidi ya kilomita 160 kwa sababu tu ya kutafuta radhi zake Allah. Mimi na wewe tumejipima katika hilo Muislamu. Mguu uliokanyaga katika Sidratul Muntaha umetembea kilomita 160 kunusuru dini ya Allah. In tansurullaha yansurukum, ndio kanuni yake Mwenyezi Mungu. Kwa Nabiyuna Muhammad lamma wasala ila taifatan, mtume alipofika Taifa maa jamaa min as-sahaba, akiwa na kundi la masahaba, daa ahla Taif ila al-islami, mtume aliwalengania watu wa Taif waingie ndani ya Uislamu. Fabaadhi watu wa Taif abau ala dhalik, wao walipinga juu hayo, wakadhabuhu, wakampinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa agharru subyana, wakawaamrisha watoto bidharbi nabii sallallahu alaihi wasallam, wampige mawe Mtume Muhammad na kumwadhibu. Ya subhanallah.
Kullu hadhihi almajalli da'wa. Shabas, kwa watu waliosoma kulliyatu da'wa, kuna kanuni katika masala ya da'wa ambayo inaitwa kwamba al-ihtimalun sabrun wal adha, kwamba mtu yeyote mwenye kulingania mambo ya dawa kanuni zake ni mbili: lazima uwe na subira katika maudhi. Utafungwa, utapigwa, utaitwa mtu wa bid'a, utaitwa kila maneno, lakini wewe stick katika dawa yako na Mwenyezi Mungu atakuongoza katika njia. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Mwenyezi Mungu siku zote yupo pamoja na watu wema. Kwa hiyo hao watu wa Taif baada ma kadhabu Sayyidina Muhammad wa agharru subyana bidarbi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, baadhi ya wao au baada ya kumpinga mtume na kumkataa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, wakawaamrisha vijana wampige mawe Mtume Muhammad. Shabas, hapa kuna faida nyingine ndogo labda niitoe. Kuna riwaya imekuja, baadhi ya muhadithin wanasema riwaya hii ni muallal, ina illa ndani yake, si riwaya ambayo ilikuja ni sahihi. Hii nitakayoitaja sio hii ambayo nimezungumza sasa hivi. Kuna baadhi ya muhadithin wanasema riwaya hii imethibitika sasa, lakini maadama kama itakuwa ni riwaya imekuja ndani yake ina illa, ndani yake ina udhaifu fulani, ni vizuri tuitaje. Kwa nini? Kwa sababu ni vizuri kuionesha riwaya inapokuwa imekuja katika maana au imekuja katika udhaifu. Wanasema kwamba Jibril ni sehemu nne tu duniani alikuja katika spidi ambayo haijawahi kutazamiwa. Tunaona Waislamu, yani Jibril kuja kwake, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, ile unaiona. Baadhi ya maulama wanasema ile ilikuwa ni ndogo kuliko hizi sehemu nne. Sehemu ya kwanza anasema lamma ulqiya sayyiduna Ibrahim fi an-nar, alipotupwa katika moto Nabii Ibrahim. Mbio alizokuja nazo Jibril kuja kumkinga hapa sio mbio za mchezo, alikuja spidi ambayo haijawahi kutokea. Sehemu ya pili ni lamma arada sayyiduna Ibrahim an yadhbaha ibnahu Ismail, alipotaka Sayyidina Ibrahim kumchinja mtoto wake nani? Ismail. Ile spidi kuja kukizuia kile kisu haitazamiki. Walamma ulqiya sayyidina Yusufa fi albir, alipotupa Nabii Yusuf kwenye kisima, napo palikuwa pale alikuja katika spidi moja ya ajabu sana kumzuia ili mwili wake usigusi katika nini? Katika qiyanul ard, kugusa katika kitako cha nini? Cha ardhi ya kisima. Sehemu nyingine maulama wanasema ilikuwa ni kubwa zaidi ni Taif. Mtume alipigwa mawe mpaka damu yake ikafanya nini? Ikadondoka. Sasa maulama wanasema lau kama Taif, lau kama ile damu ya mtume isingezuiliwa na Jibril ikadondoka katika ardhi, ma nabatat, ardhi ile isingeweza kuota mmea wa aina wowote. Karamatan li rasulillah, dawa ya subhanallah, damu ya Mtume Muhammad iguse hapo tena dhulman wazura na mimea yote. Hii ilikuwa ni karama ya Mtume Muhammad sallallahu wasalamu alayhi aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Namalizia kisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam laja ila bustan, Mtume alikimbilia kwenda katika bustani kutafuta angalau kwamba hata anywe maji kutokamana na mazito ambayo aliyokuta nini ndani ya mji wa Taif. Kama qala almuakharun, kama wanavyosema maulama wa tarikh kwamba ahlu Taif lam yakun aqallu min ahlu Taif lam yakunu aqallu min isaati an-nabiy min ahli al-Makkah. Imekuja maneno kwa Imamu Ibn Ishaqa katika Siratul Mustafa, ukirejea utakuta maneno haya. Anasema kwamba watu wa Taifu hawakuwa ni wachache wao kumfanyia maovu zaidi Mtume Muhammad kuliko yale aliyoyakuta ndani ya mji wa Makka. Kwa hiyo Mtume sallallahu wasalamu alayhi baada ya kukaa katika sehemu ile, kwa kumalizia kisa chini kirefu sana ndugu zangu Waislamu, baada ya kukaa katika bustani ya sehemu ile, Mtume sallallahu wasalamu alayhi alijiwa na malaku Jibril, alijiwa na malaika Jibril Mtume Muhammad sallallahu wasalamu alayhi. Wakaja na malaika ambao wao walikuwa ndio wanakilisha milima ya nini? Ya Taif. Mtume akapewa khiyar, ya Muhammadan, ewe Muhammad, inna rabbaka, hakika Mola wako ameridhia kwamba yeye yuradhi chochote unachokitaka Mwenyezi Mungu atakifanya kwa watu wa Taif. Mmoja katika maulama wale malaika ambao walikuwa wanamiliki milima ile walimwambia Mtume Muhammad kwamba inna rabbaka, hakika Mola wako anasema hivi, in aradta ya Muhammadan an nutabbiqa aljibala ala ruusi ahli Taif fa inna Allaha radin ala dhalik, kwamba wewe Muhammad ukitaka kwamba kila mtu wa Taif tumkabidhi mlima mmoja wa maangamizi, Mwenyezi Mungu yuradhi kwa hilo.
Tazama huruma yake Mtume Muhammad. Famadha qala sayyiduna Muhammad? Labda chukulia wewe, labda ndio kama umemkamata mtu kamchukua mke wako, mfano tu huo, alafu serikali kuambia bwana mfanye unavyotaka, utamfanyaje? Lakini Mtume Muhammad kapigwa, kadhulumiwa na kila kitu, na amefanyiwa ardhi kuwa ni dhiki kwake, lakini Mtume akasema Allahumma akhrij min aslabihim dhurriyatan man ya'buduka al-layla wan-nahar. E Mwenyezi Mungu, toa katika vizazi vya watu wa Taif waja ambao watakuja kukuabudia asubuhi na jioni. Hii ndio kaingia katika maana wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mwenyezi Mungu hakumleta Muhammad isipokuwa ni huruma kwa nani? Kwa ulimwengu. Namalizia hapa Shabasi, kuna nukta moja kiilmu pia watu wapate faida. Mtazame Nabii Musa na Nabii Muhammad sallallahu wasalamu alayhi katika matukio haya mawili. Rejea ndani ya suratu Yunus, kama sio aya 96 ni aya 106. Firauni baada ya kumfanyia maovu sana Nabii Musa alayhi salam, Nabii Musa aliomba dua kumwambia Mwenyezi Mungu, Rabbana, ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, wewe ndio Bwana wetu, tunakuomba, innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwala fil hayati dunya. Ewe Mwenyezi Mungu, wewe ndio umempa Firauni mali na watu wake. Subhanallah, zinatan fil hayati dunya, mali hizo zimekuwa ni mapambo katika maisha nini ya dunia. Rabbana, ewe Mwenyezi Mungu, umempa huyu Firauni mali hizo liyudhillu an sabilika, ili awapoteze watu katika njia yako. Kisha Nabii Musa aliomba dua akasema, Rabbana atmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarau al'adhab alim. E Mwenyezi Mungu, nakuomba muangamize Firauni na watu wake, yeye na mali zake, tena washdudu ala qulubihim, na uzifunge nyoyo zao, fala yu'minu hatta yarau al'adhab alim, wasipate akili ya kukuamini mpaka adhabu itakapokuwa imewafikia, adhabu tena yenyewe iwe ni ya kuangamiza. Nabii Musa alipewa nafasi ya kuomba hapa, akaomba nini? Maangamizi. Mtume Muhammad alipewa nafasi ya kuomba, akaomba nini? Akaomba rahma, kwa sababu wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Baada ya hapo Mtume Muhammad alitoka sasa Taif kurejea katika mji wa Makka. Hapo maulama wanasema katika ilmu ya usuli tafsir, hapa kati ya Makka na Taif ndiyo Mwenyezi Mungu alimteremshia Mtume Muhammad Suratun Yusuf, kumuonesha haya anayekukuta Muhammad. Wewe sio wa kwanza na kukuta, lakini pia Yusuf yalimkuta. Ngao kubwa, innahu man yattaqi wa yasbir. Hapa ndo kwenye miraji sasa. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin. Hakika yule ambaye atakayemcha Mwenyezi Mungu na kufanya subira katika mitihani, hakika Mwenyezi Mungu hapotezi malipo ya yule atakayefanya ihsan. Hapa utaona Mtume Muhammad ngao kubwa ambayo iliweza kumpa faraja ilikuwa ni ngao ya subira na ucha Mungu. Kwa Nabiuna Muhammad lamma wasala ila Makkah, Mtume alipofika katika mji wa Makka, kama qala almuakharun, kama wanavyosema watu wa tarikh, walaqad kadhabuhu ahlul ard faqarrabahu rabbul ardi was samai. Viumbe wa ardhini walimkataa Mtume Muhammad, kana kwamba vile maulama wanasema, kana kwamba vile malaika waliandamana kwamba ya Rabbi, hao wanamkataa huyu wanamjua, Mwenyezi Mungu mlete huku. Ikawa sababu ya Mwenyezi Mungu kumpa Isra'u wal Miraj. Ikawa ni nini? Kama qala almuakharun kwamba inna Israa wal Miraj kana mukafaatan rabbaniya, kwamba ilikuwa ni zawadi ilikuwa tukufu ya Allah kwa Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamun alayhi. Kwa sababu hiyo ndio Mwenyezi Mungu akampa safari ya Isra'u, na pia Mwenyezi Mungu akampa safari ya nini? Ya Mi'raj, ni kwenda kutazama azma na kuona yale yaliyomkuta. Akaenda kufaradhisha, akaenda akapewa tafrij, akaenda kufanya nini? Kutulizwa na Mwenyezi Mungu katika moyo wake, ajue kwamba yote hayo ya dunia hayana lolote, yaliyo mbele ya Mwenyezi Mungu ndio yalikuwa mazuri zaidi. Wa billahi tawfiq.